Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA unaendelea kuboresha na kusimamia shughuli zake katika fani ya uhandisi mitambo, umeme, vivuko na ukodishaji mitambo kwa kutumia teknolojia ya kisasa kote nchini. Akiongea na waandishi wa habari leo jijini Dodoma juu ya mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5, mtendaji mkuu wa TEMESA Mhandisi Japhet Maselle amesema kwa upande wa vivuko, serikali imeboresha huduma hizo ikijumuisha ununuzi wa vivuko vipya pamoja na ukarabati wa vivuko vya zamani, ikiwa ni jitihada za kutatua changamoto ya usafiri kwa wananchi.
Tulikuwa na vivuko 13 wakati wakala unaanzishwa. Tunapozungumza vivuko viko 30. Hili ni ongezeko la asilimia 131. Na ongezeko lenyewe ni vivuko 17. Kuna vivuko vipya vitatu vikubwa ambavyo vinafanya kazi, wote mnafahamu. Pale Dar es Salaam tuna kivuko cha MV Kazi kilijengwa katika kipindi hiki ambacho kina uwezo wa kubeba abiria 800, magari 22 na kina uwezo pia wa kubeba jumla tani 250. Alafu tuna kivuko cha MV Mwanza ambacho kiko Kigongo Busisi Mwanza. Hiki kivuko kikubwa tu ambacho kinabeba watu 1000 na magari 22, na hiki kimekamilika mwaka jana tu mwezi wa 8. Na pia kuna kivuko pia cha MV Tanga kule Pangani, nacho kilikamilika, ni kivuko cha tani 50, abiria 100, magari 6. Na ujenzi wa vivuko vyote hivyo kwa pamoja umegharimu jumla bilioni 20.22. Fedha hii yote ndugu zangu imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mfadhili, ni sisi wenyewe tumegharimia hizo pesa. Kwa muda huo huo tulinunua boti 5. Boti hizi ni za huduma mbalimbali za dharura hasa. Iko moja iko Mtwara inaitwa MV Tangazo kule Kilambo na Moto. Iko MV Kuchele ambayo iko Msanga Mkuu pale Mtwara, mjini Mtwara. MV Mkongo iko pale Utete inafanya kazi, na MV Bweni ambayo iko Pangani. Hizi ni boti ndogo ndogo za fiber. Tuliziweka hizi ili kuongeza usalama wa kazi zetu za vivuko. Lakini pia iko boti nyingine saa 3. Hii ni rescue boat actually. Nayo iko Mwanza. Sasa hivi iko kule Ukara kulikotokea ajali, inafanya kazi sambamba na vile vivuko vingine mpaka hapo kivuko kipya kitakapokuwa kimekamilika. Boti hizi zote kwa pamoja zimegharimu shilingi milioni 415 kwa zote, na pesa hii yote ilitolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunapozungumza katika awamu hii kuna vivuko vinavyoendelea vya muhimu sana, pengine hata kuliko nilivyotaja kule, ambavyo vinaendelea kujengwa vinne. Cha kwanza ni kivuko cha Nyamisati Mafia. Hapakuweko kivuko toka sijui miaka gani, labda tangu kisiwa kilivyoundwa. Hiki kivuko kinajengwa na kitakamilika mwaka ujao mwezi wa pili na kitagharimu bilioni 5.3. Lakini kuna kivuko kingine Bugorora Ukara kule tunapeleka sasa kivuko kingine badala ya kile kilichozama MV Nyerere, ambacho nacho kiko katika hatua nzuri tu, mwezi wa pili nacho kinakamilika, kitagharimu bilioni 4.2. Lakini kiko kivuko kingine cha Chato Nkome nacho kikubwa tu, nacho kitagharimu bilioni 3.1, kinafanya kati ya Chato kinakuja mpaka Nkome. Lakini kiko kivuko kingine ambacho almost hiki kimekamilika, wiki ijayo tu kinaingia majini, cha Kayenze Base ambacho kimegharimu bilioni 2.7. Kivuko kiko kati ya Kayenze na kisiwa cha Base, lakini ni kivuko kipya, hakikuwepo. Kwa hiyo utakuta kwamba vikikamilika vyote hivi, TEMESA itakuwa inaendesha vivuko sasa 34. Increment inazidi kwenda juu tu, unaona upande wa vivuko. Na ujenzi wa vivuko vyote hivi in total kama nilivyosema unagharimu bilioni 15.3. Pesa hii inatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.